Uhali gani mtazamaji wa Reli TV, karibu katika kipindi chetu cha Chambuzi za Reli. Hiki ni kipindi kinachokuletea jarida la matukio ya reli, ambapo mwezi huu wa Septemba tuna habari mbalimbali ambazo tutakueleza katika jarida letu. Kuna habari ambayo inasema kamati za bunge za safiri na SGR kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam. Lengo ni kuangalia maendeleo ya mradi. Pia tutaangazia taarifa ambayo inasema TRC kuzindua mafunzo kwa watendaji watakaosimamia uendeshaji wa SGR. Mafunzo yatatolewa na wataalamu kutoka Korea ya Kusini. Na pia kuna habari nyingine inasema TRC na TANAPA kushirikiana kukuza utalii wa ndani. Zipo habari nyingi, hizo ni kwa uchache tu. Tupo na mpiga picha wetu Agustino Bulegea, Sami Omari na Hemedi Mohamed. Pia mtangazaji mwenzangu ni mimi ni Othman Idi, nakwambia tuwe sote hadi mwisho wa kipindi ili upate hayo na mengine mengi.
Musa Kadiko.
Tukiangalia ukurasa wa mwanzo wa jarida letu la reli na matukio, kuna picha hapa ambayo inamuonyesha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa, ambaye hapa anatoa taarifa ya maendeleo ya mradi wa SGR kwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ndani ya treni ya mhandisi wakati walipotembelea kuona maendeleo ya mradi wa SGR kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam. Hizi ni habari ambazo ni tukio ambalo limefanyika mwezi Septemba. Kadiko.
Katika ziara hii ya kamati za bunge ambayo ilikuwa ni kamati ya uwekezaji mitaji kwa umma, lakini pia kamati ya kudumu ya miundombinu ya reli, walianza safari kutoka Dodoma mpaka jijini Dar es Salaam, lakini walikuwa wanatumia ile reli walikuwa wanatumia treni ya mkandarasi. Safari ilikuwa na maana kubwa kwa maana kuwa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma manake mradi umeshakamilika kwa maana ya njia. Kwa ndio maana walitumia usafiri huo wa treni kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam bila kutumia usafiri mwingine. Kwa walipita kwa njia ya reli. Maanake tunaona kuwa tayari safari tayari mradi umeshakamilika kwa maana ya njia.
Ni kweli kama anavyosema Kadiko ni kwamba ukiona watu wametoka kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam kwa kutumia treni kupitia njia ile ile. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuna maendeleo ya zaidi ya asilimia 97. Na tunaambiwa kutoka Morogoro hadi Makutopora ni zaidi ya asilimia 91. Hapo ni kwamba tunaenda kwamba mtu ataweza kufanya kazi Dodoma na analala Dar es Salaam. Wabunge wamepita ili kujionea, kwa sababu wao ndo wawakilishi wa wananchi. Wamepita kuangalia mradi huo umefikia wapi, kwa sababu wao ndo watakuwa wawakilishi wetu kufikisha hizi habari kwa wananchi. Huu mradi ni wa wananchi, kwa hiyo wananchi wanataka kujua mradi umefikia vipi. Kutembelewa na wabunge ni kwamba wabunge watafikisha taarifa kwa wananchi kujua mradi umefikia wapi. Kuna maswali ambayo pia walimuuliza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania kuhusu wamejipanga vipi kuhakikisha wanalinda hujuma hizi ambazo zinaweza zikafanyiwa. Mkurugenzi alisemaje kile?
Nikimnukuu mkurugenzi mkuu wa shirika la Tanzania ndugu Masanja Kadogosa alisema kuwa, na nukuu, tunashirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha miundombinu hii inabaki salama. Katika stesheni zetu tumejenga vituo vya polisi ili kuhakikisha usalama wa miundombinu na abiria. Sambamba na hivyo, shirika limeendelea kufanya elimu ya uelewa kwa wananchi kuhusu umuhimu wa wananchi wao wenyewe kulinda miundombinu ya reli. Ndio alivyosema mkurugenzi mkuu Kadogosa kwamba kuna polisi wapo, lakini pia wanaendelea kutoa kampeni ya uelewa kwa wananchi ili wao waweze kuhusika katika kulinda hiyo miundombinu ya reli.
Na zaidi ya hapo pia tukiangalia miundombinu hii pia imewekewa njia mbalimbali ya kuhakikisha kwamba uendeshaji huu unakuwa salama. Tumeangalia treni hii ya kisasa haitakutana na barabara, kwamba pale ambapo kuna makutano ya barabara na reli, basi reli itakuwa imepita juu, magari yatapita chini, ama treni itapita juu, magari yatapita chini. Na pia kutakuwa na uzio ambao utatandazwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kuhakikisha kwamba tunalinda hii miundombinu kwa sababu inatumia umeme. Hii ni katika hali za kuendelea kulinda. Tukienda ukurasa wa tatu wa jarida letu hili, kuna habari ambayo inasema TRC yazindua mafunzo kwa watendaji watakaosimamia uendeshaji wa SGR.
Mkurugenzi mkuu Kadogosa alisema kuwa ziara hii ni moja ya utekelezaji wa mafunzo kwa njia ya vitendo ambayo mkataba huu ulisainiwa ilikuwa ni Julai 4 mwaka 2022, kwamba Wafanyakazi wa TRC wapelekwe wakajifunze kwa njia ya vitendo. Kwa tayari shirika la reli kutoka nchini Korea limeshaingia nchini kwa ajili ya kuwapatia elimu wa Tanzania. Maana yake ni kwamba hata mara baada ya hawa wakandarasi kuondoka nchini, bado tutabaki na asset ya Watanzania ambao ni wataalamu, wataendelea kuendesha reli katika ufanisi kwa kutumia teknolojia ya kisasa kama ilivyo reli ya standard gauge. Kwa hiyo bado Tanzania tutakuwa tuna asset kubwa ya wafanyakazi na wataalamu wa reli ya kisasa.
Asante Kadiko. Kama tukikumbuka zaidi, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania alisema wana sababu nyingi ambazo zimewafanya wachague Korail kama wakufunzi wa vitendo wa wafanyakazi wa TRC kwenye mafunzo haya ya kuendesha hii treni ya kisasa. Amesema hawa Korail, hawa ni shirika la reli la Korea Kusini, kwamba wao wanaendesha treni yao kwa usalama wa asilimia 99.9 na wao wanajali muda kwa zaidi ya asilimia 99. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni tunasema kwamba kawaida mtu anaenda kujifunza kwa wale ambao watu ni bora zaidi. Kwa hiyo hawa Korail, shirika la reli la Korea Kusini, wameonyesha wamejizatiti na wamebobea katika nyanja zote za uendeshaji wa reli ya kisasa, ndio maana wamepewa nafasi hiyo ya kutoa mafunzo. Tunaambiwa kwamba mafunzo haya yatatolewa hapa nchini Tanzania kwa watendaji wa TRC kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo hata uendeshaji wa treni utakapoanza nao watakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni mafunzo kwa vitendo, wanafundishwa huku wanaona. Kwa hiyo tunatumai kwamba wataalamu wetu nao watabobea kwa sababu wanafundishwa na wabobezi wa uendeshaji wa treni ya kisasa. Sasa tukiangalia ukurasa wa 4 wa jarida letu, kuna taarifa ambayo inasema TRC TANAPA kushirikiana kukuza utalii wa ndani. Haya ni mambo ya kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile Royal Tour.
Asante Othmani. Taarifa hii ni ushirikiano baina ya TRC na TENAPA, kwa maana kuwa ni kutafuta njia wezeshi za kusaidia sekta hii kuweza kupanda. Maana yake TRC na TENAPA waweze kushirikiana ili kupata kuinua hii sekta ya utalii iendelee kupanda. Nikimnukuu hapa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya biashara Bwana Neva Damon kutoka TRC, anasema kuwa ameeleza kuwa ushirikiano baina ya TRC na TENAPA ni kuunganisha miundombinu wezeshi ya kibiashara kati ya TRC pamoja na TENAPA.
Naam, kama tunavyofahamu kwamba tuna stesheni yetu inaitwa Mvave ambapo ipo kule kwenye mbuga ya Saadani. Kwa hiyo stesheni hii huenda wakati wote ikafunguliwa, kwa hiyo itakuwa ni chachu ya kuwapeleka watu kwenye utalii wa ndani. Unajua watu wamezoea kuona watalii ni watu weupe, watalii ni wazungu. Hata sisi watu wa ndani nao tunaambiwa tuende tufanye utalii. Ukienda China kule walivyo wengi wenyewe ndio wanafanya utalii wa ndani. Kwa hiyo hii mbuga ya Saadani tunaambiwa ni mbuga ambayo ina vivutio vingi. Ni mbuga ambayo wale wanaita Big Five, wanyama wale watano wakubwa wapo pale kwenye mbuga ile. Kwa hiyo watu wanaambiwa kwamba Mvave ikianza kazi, treni itakuwa inachukua watu kutoka Dar es Salaam inawapeleka mpaka kule kwenye mbuga ya Saadani. Kwa hiyo unaambiwa kupakia treni yenyewe kwanza ni utalii, kwa sababu utakuwa unatembea. Unajua treni, ukiwa kwenye treni unaweza kuweka vinywaji vyako ukaendelea kunywa tu, hamna matuta wala hamna nini.
Lakini sambamba na hivyo, treni yenyewe kijiografia, hali ya hewa, wakati wa mvua treni inapita, pia wakati wa jua treni inapita.
Napita
Lakini kwa gari kuna baadhi ya miundombinu inakataa kwamba leo kuna mvua nyingi, barabara zimeharibika, mtu aweza kamuvu.
inakataa.
Lakini kwa treni nadhani ndio njia sahihi ya watu kupita.
Tunaambiwa pia kwenye mbuga hii ya Saadani tunaweza tukapata utalii wa kupita kwenye mto, kuna mto Wami pale. Unaweza kupata utalii wa baharini, utalii wa mbugani. Kwa hiyo ukienda pale Saadani, kazi ikianza hii ya treni kupeleka watu kule, kwa hiyo watu watakuwa wanapiga ile wanasema ni 3 in 1. Kwa hiyo unapata kuangalia wanyama kwenye mito, unapata kuangalia utalii wa kwenye bahari, unaweza kupata utalii wa mbugani. Kwa hiyo ni utalii utaongezeka. Maanake wenyewe wanasema, huyu afisa Bwana Athumani Mbaya anasema kuwa hifadhi ya taifa ya Saadani ina jumla ya kilomita 1100 ambayo ina vivutio mbalimbali. Kama nilivyokuambia, kuna mnyama, kuna wanyama faru wapo pale, simba, tembo, twiga, chui, nyati, wale wanyama wote wakubwa wako pale. Kwa hiyo
Lakini pia wanasema kuwa kwa mwaka wanapokea wageni wastani wa 20,000. Kwa tunaamini treni ikianza kupeleka watalii kule watazidi.
Na wao wameshajiandaa, wana sehemu za wameshaandaa sehemu ya chakula kwa maana dining, kwamba wanaweza kuhudumia watu 300 kwa wakati huu mmoja. Kwa maandalizi kwa upande wa TANAPA yako sawa, na sisi kwetu tumeshakamilisha.
Naam Kadiko, mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, kuna mengi ambayo huyajui kuhusu TRC. Leo tunakuletea kuhusu jengo jipya la stesheni ya treni ya Dar es Salaam. Mtazamaji, je, wajua jengo la kituo cha treni Dar es Salaam limejengwa kwa umbo la kitu cha thamani kipatikanacho Tanzania tu. Haya ni madini ya Tanzanite. TRC kwa kutambua thamani ya madini hayo na umuhimu wa kuitangaza Tanzania, jengo la kituo cha treni Dar es Salaam limejengwa kwa umbo la Tanzanite na kupewa jina Tanzanite. Jengo hili limejengwa kwenye eneo la square mita 13,800. Ukiliangalia jengo hili kwa nje, lina taswira ya Tanzanite. Unaweza kusema ni mwamba wa Tanzanite umesimikwa katika eneo hili. Ukiingia ndani ya kituo hiki, wow, ni kama umeingia kituo cha ndege cha kimataifa kwa miundombinu yake na utaratibu wa utoaji huduma ulivyosanifiwa. Hili ni jengo la ghorofa tatu. Jengo la chini tumezoea kuliita ground floor. Hili ni mahususi kwa wasafiri wa MGR. Hii ni treni yetu inayotumia reli ya kati na reli ya kaskazini. Jionee mandhari yake ilivyomurwa. Kuna maeneo ya biashara ambayo yanatoa fursa kwa uwekezaji. Ghorofa ya kwanza ni mahususi kwa uwekezaji. Kuna eneo la biashara, maduka, supermarket, vioski, migahawa, mabenki. Nitaje hayo kwa uchache. Utambue hii ni fursa kubwa ya uwekezaji kwa kuwa jengo hili lina uwezo wa kuchukua watu 3,200 kwa wakati mmoja, wakiwemo abiria na wanunuzi. Hao ni watu wengi watakaohitaji huduma mbalimbali. Sasa chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Ghorofa ya pili ni jukwaa maalum kwa wasafiri wa treni ya kisasa SGR. Miundombinu ya kufika ghorofa ya pili imejengwa kukidhi mahitaji ya watu wote, wakiwemo wazee, watoto na watu wenye ulemavu, kwa sababu kuna ngazi za umeme, ngazi za kawaida na kuna lifti. Ghorofa ya tatu kwenye jengo hili ni mahususi kwa ajili ya restaurant. Na mwisho, ndani ya jengo la Tanzanite kuna chumba kikubwa chenye mitambo ya kuongozea treni. Kwa leo sitaelezea chumba hiki, tutakuja kukielezea siku nyingine. Ni matumaini yangu kwa kiasi fulani umelielewa jengo la Tanzanite, kituo cha treni Dar es Salaam. Mtazamaji wa Reli TV, kipindi cha Chambuzi za Reli hakina la ziada kwa siku ya leo. Shukrani kwa mpiga picha wetu Agostino Bulegea, akiwepo na Sami Omari na Hemedi Mohamed, bila kusahau upande wa sauti tulikuwa naye Mariam Katunge na floor manager wetu ni Amina Juma. Mtangazaji mwenzangu ni mimi ni Othman Idi.
Musa Kadiko.
Hadi wakati mwingine, kwaherini.